Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya New Zealand, ambapo New Zealand walikuwa nyumbani kwao wakialika timu ya taifa ya DR Congo. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa kirafiki DR Congo dhidi ya New Zealand, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu alikuwa nje ya uwanja kutokana na kuwa na majeraha ambayo yaliweza kumfanya mchezaji huyu kuweza kumisi baadhi ya michezo ambayo Simba wameweza kuicheza. Sasa habari kufikie, mchezo wa New Zealand na DR Congo umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo timu ya taifa ya DR Congo ndio waliokuwa kwanza kupata bao katika kipindi cha pili dakika 46 kupitia kwa Cedric Bakambu, na kabla ya mpira kumalizika katika dakika 90 basi timu ya taifa ya New Zealand wakaweza kupata mkwaju wa penati, na mkwaju wa penati ukaweza kupigwa na nyota Chris Wood, ambapo tunafahamu Chris Wood ni mchezaji anayecheza Nottingham Forest ya pale nchini England, na kuweza kuisawazishia timu ya taifa ya New Zealand. Kwa upande wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane aliweza kupata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili akiingia sabu, huku mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele naye pia kwa upande wake aliweza kupata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane pindi tu timu zitakapomaliza michuano ya kimataifa basi atarejea kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wengine wa Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ule wa African Football League dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ni habari njema kwa mashabiki wa Simba, hususan kurejea kwa beki wao tegemeo wakati Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya poa sana katika ligi kuu Tanzania bara. E bwana, kama ni Mtanzania mdau wa Simba, taarifa za Henock Inonga Baka Varane kurejea na kuweza kucheza mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa ambao umemalizika kwa New Zealand sambamba na DR Congo kutoa sare ya goli 1-1. Wewe taarifa hizo umezipokea vipi? Embu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.